Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo tumeugeukia mzozo baina ya Israel dhidi ya Lebanon, na taarifa zilizopo ni kwamba mpaka sasa watu wanazidi kuikimbia kusini mwa Lebanon, na hii ni kufuatia yale mashambulizi ambayo yamekuwa yakitokea upande wa Israel baada ya wanajeshi wa jeshi la Israel, yani IDF, kurusha makombora kwa wingi kutoka upande wa Israel kuelekea kusini mwa Lebanon. Na mzozo huu unahusisha taifa la Israel dhidi ya wale wanaojiita ni wanamgambo wa Hezbollah. Utakumbuka Hezbollah ni kundi la waasi ambalo limeanzishwa takriban mwaka 2006 na kumekuwa na mvutano, mabishano, lakini pia mbadilishano wa makombora baina ya mataifa haya mawili, na mpaka sasa inakadiriwa kwamba takriban watu 500, zaidi ya 500 wameshafariki dunia kutokana na mgogoro huo, na zaidi ya 1600 na zaidi wamejeruhiwa. Kwa hiyo tumeamua tupitie walau kwa ufupi kupata dondoo ama kukupatia dondoo fupi kuhusiana na mzozo huo. Na kwa historia inaonyesha kwamba mzozo huu umekuwepo toka zamani na asili yake ni tangu kuanzishwa kwa taifa la Israel ambalo limeasisiwa na baada ya vita ya pili ya dunia ambayo ilijumuisha Wayahudi ambao ndio walikuwa waathiriwa wakubwa wa vita ile. Kwa hiyo baada ya kuwa kumeanzishwa taifa la Israel katikati ya nchi za Mashariki ya Kati, yani Palestina, Jordan, Lebanon, hakukuwahi tena kuwa na maelewano baina ya mataifa hayo dhidi ya hawa kundi la watu wanaojiita ni Waisraeli, na tunashuhudia kumeibuka au kuliibuka mzozo zaidi pale ambapo Israel ilianza kuishambulia Gaza kwa madai kwamba inajibu makombora yaliyokuwa yakirushwa na wanamgambo wa Hamas. Na kutupitia mzozo huo ambao ulianza takriban Oktoba 7 ya mwaka 2023, watu zaidi ya 43,000 wameripotiwa kupoteza maisha na zaidi ya watu 300,000 wamehama makazi yao kutoka upande ule wa Gaza. Kwa mtu ambaye pengine hapafahamu Gaza vizuri, picha iko hivi. Israeli ni taifa ambalo limeanzishwa baina au katikati ya nchi hizi mbili, upande wa Gaza, Gaza ambayo iko upande wa kusini na Lebanon ambayo iko upande wa kaskazini. Sasa operation ile ya Oktoba 7, 2023 ambayo ilihusisha wanajeshi wa jeshi la Israeli kutoka kurusha makombora upande wa Gaza kwa madai kwamba inawatafuta waasi wa Hamas na kusababisha vifo vya watu wengi zaidi. Inadaiwa kwamba ni moja ya operation au mashambulio ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya vita baina ya Israel na mataifa haya ya Mashariki ya Kati. Lakini baada ya kuwa ile misheni kuonekana kwamba imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akatangaza tena kuanzisha operation mpya dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah ambao hawa tunaweza tukasema ni taifa ama ni jamii ya watu ambao wanaonekana walikuwa wanaunga mkono upande ule wa Hamas. Kwa hiyo nachelea kusema kwamba huenda ikawa ni moja ya njia ama operation ambayo imeanzishwa mahususi kwa ajili ya Israeli kwenda kukomesha ama kutokomeza makundi yote yale ambayo yanakinzana nayo. Namna gani vita kati ya ilihama kutoka upande wa Israel kwenda Hamas au Palestina mpaka kufikia vita kati ya Israel dhidi ya Hezbollah ambalo ni kundi la waasi lililoko upande wa Lebanon. Ili swala lilianzia kwenye vita kati ya Israel na Hamas. Hezbollah walikuwa ni watu ambao wanaunga mkono majibizano au majibu kutoka kwa upande wa Hamas kwenda Israel. Baada ya kuwa mashambulizi ya Israel dhidi ya Hamas kule Gaza kupamba moto na kufikia kipindi ambacho watu zaidi ya 43,000 kuuawa na watu zaidi ya 100,000 300,000 kuhamishwa katika makazi yao kuelekea lile eneo la Rafah kule kusini mwa Gaza ambako ni mpakani mwa Palestina na Misri.
Ikaonekana kama Marekani, jumuiya ya Ulaya, lakini pia ile jumuiya ya kujihami ya NATO kama zilikuwa zikilaani mashambulizi bila kuchukua hatua za kuikomesha Israel kukoleza yale mashambulizi. Kwa hiyo kitendo kile kinaonekana kama kilizidi kuivuta zaidi Israeli kuendelea kutanua wigo wake kwa maana ya kurusha makombora kuelekea ule upande wa Gaza. Sasa baada ya hapo, wiki iliyoisha kukaibuka mashambulizi mapya, na haya mashambulizi yalitokea kwa wale wanamgambo wa kundi la Hezbollah ambao walikuwa wakitumia vifaa maalum vinavyoitwa pagers au maarufu kama walkie-talkies. Hizi ni aina mpya ya vifaa ambavyo vilikuwa vikitumika kwa ajili ya mawasiliano. Ni aina fulani za simu ambazo zilikuwa zikiwalipukia wale watu, na kwenye milipuko ile takriban watu 14 na wengine zaidi ya 500, 14 walifariki, lakini wale wengine kama zaidi ya 500 walijeruhiwa. Ile ikapelekea sasa kuibua mzozo mwingine mpya ambao huo mzozo sasa umeibua machafuko mengine kwa namna ya wanamgambo wa Hezbollah ambao ndio walikuwa waathiriwa ama target wa yale mashambulizi ya zile pagers. Na hapa sasa mzozo ukaibuka, mashambulizi yakaanza upya Israel, baina ya Israel na Hezbollah ama kundi la Hezbollah. Tunaona mpaka sasa kumekuwa kuna mabadilishano ya makombora ya rocket kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na takriban makombora zaidi ya 10,000 yamesharushwa kutoka upande wa Israel kuelekea upande wa Lebanon kule ambako wapo wanamgambo wa Hezbollah. Wakati huo huo wanamgambo wa Hezbollah nao wana claim kwamba mpaka sasa wamesharusha makombora zaidi ya 1000 kuelekea ule upande wa Israel, na takribani wananchi zaidi ya 500 wameshauawa na wengine wengi sana wameshajeruhiwa. Vita inazidi kupamba moto. Jitihada mbalimbali zinafanyika kutoka katika jumuiya za kimataifa ambazo zinahusika na usuluhishi kuhakikisha kwamba huenda basi madhara hayawezi kujitokeza zaidi. Kwa leo tuishie hapo, tutaendelea kukupa updates mbalimbali kuhusiana na huu mzozo, na kwa kuanzia tunaanza na hivyo. Na kama utakuwa na kitu basi usisite kutuandikia kupitia namba 0759384983. Tutaweza kufanyia kazi kuhusiana na mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.